Albamu ya Alikiba ilikuwa ni albamu bora kabisa katika sanaa yetu hii ya Bongo Flava. Ametoa albamu ambayo ilikuwa kwenye level ya juu kabisa. Albamu ya Harmonize ametoa juzi ni mbaya. Umeona bana, nyimbo zake yani sio kali. Yaani ukiangalia kuanzia ngoma moja moja ukizifananisha albamu ya Alikiba na albamu ya Harmonize unagundua utofauti wa mwanamuziki na mtu ambaye tunasema kirandage na kirandage kwa sababu nenda kapige ngoma moja Alikiba, piga ngoma moja huku, piga moja Alikiba, piga moja huku, piga moja Alikiba, piga moja huku, afu ufananishe, ndio utagundua kwamba mlikuwa mnajaribu kumpandisha mbuzi juu ya mti.
Unamaanisha nini Baba Levo?
Umeona bana sana, yani asilimia ukiweka ukizipanga asilimia ya Alikiba ina asilimia 90, ya Harmonize ina asilimia 14, ndio inazo hizo asilimia, kutokana ni mtu naona kama vile ni mtu amekurupuka.
Kwa hiyo kuna utofauti mkubwa wa albamu yake ya kwanza na albamu hii.
Asoba, unajua album usifanye masiara na album. Album ndio maana Diamond mpaka leo hii hajaachia album kwa sababu ana nyimbo zaidi ya 200 na kitu. Anatafuta nyimbo ambazo ataweka kwenye album ziwe bora. Umeelewa? Bora uachie single single. Umeelewa? Bora ungeachia single single. Lakini ukiangalia album ya Kiba inakwenda. Shida ya Alikiba hapromote, yani haongezi nguvu kwenye kupromote album yake, lakini album yake ni bora kabisa. Na mimi nimekuwa nikimsema wazi kwamba haongezi nguvu kwenye promotion, namna ya kupromote album yake, kwa sababu ni album bora lakini haina promotion yoyote kubwa kama inayoendana na jina lake. Unajua nikisema haina promotion inaendana na jina lake, nadhani unanielewa ninachokimaanisha.